Karibu Kipua Media katika ukurasa wako wa simulizi za kusisimua na pendwa. Leo tuko na stori mpya inayoitwa Simu Kutoka Kuzimu. Ilianza kama usiku wa kawaida kwa Lissa, mwanafunzi wa chuo anayesoma sayansi ya kompyuta. Akiwa amejilaza kitandani akisikiliza muziki, simu yake ilianza kuita. Ilikuwa saa 4 kamili usiku. Alishangaa kuona namba isiyojulikana ikimpigia. Halo, Lissa aliitikia kwa sauti ya mashaka. Kulikuwa na ukimya kwa sekunde chache, kisha sauti ya mwanamke wa ajabu ikasikika upande wa pili. Lissa, ni mimi Anna. Nisaidie, nipo mahali pabaya sana. Lissa alishtuka. Anna alikuwa rafiki yake wa utotoni aliyefariki miaka 10 iliyopita kwenye ajali mbaya ya gari. Mikono yake ilianza kutetemeka, lakini kabla hajajibu, simu ilikata ghafla. Akidhani labda ni mzaha wa marafiki, alijaribu kupiga namba hiyo, lakini haikuweza kupatikana. Hofu ilianza kumpanda. Aliamua kutoliweka jambo hilo akilini na kulisahau, lakini siku iliyofuata, simu ililia tena saa 4 usiku. Lissa, tafadhali usiniache, sauti ya Anna ililia kwa uchungu. Moyo wa Lissa ulianza kupiga kwa kasi. Alikuwa na uhakika kwamba hakuna aliyeweza kumtania kwa hili. Alijaribu kuuliza, Anna, uko wapi? Unanitafuta nini? Sauti ya Anna ilisikika ikisema, tafadhali usije ukapokea simu ukiona namba hii tena, usipokee. Simu ilikata. Usiku uliofuata, Lissa aliamua kuifuatilia historia ya Anna. Alienda kwa bibi yake Anna, ambaye alimsimulia jambo la kutisha. Mwili wa Anna haukupatikana kabisa kwenye ajali ile, tuliona damu na vipande vya nguo, lakini yeye hakuwahi kupatikana. Watu walidhani alichukuliwa na nguvu za giza. Lissa alihisi baridi ikipita mwilini mwake. Alifahamu sasa kuwa simu zile zilikuwa onyo, lakini onyo dhidi ya nini? Na kwa nini Anna alikuwa akimtafuta? Usiku wa nne ulipofika, simu ililia tena, lakini safari hii mlango wake ulianza kugongwa kwa nguvu muda huo huo. Lissa alidumaa kitandani, akiangalia mlango wake ukitingishika kana kwamba kuna mtu anataka kuingia kwa nguvu. Alihisi mapigo ya moyo wake yakipanda kwa kasi, jasho likimtoka. Kisha simu ikalia tena. Kwa mikono inayotetemeka, aliichukua na kuitazama. Ilikuwa ile namba ile ile isiyojulikana. Akihisi hofu kali, alikata shauri na kupokea simu hiyo. Lissa, usifungue mlango, tafadhali. Sauti ya Anna ililia kwa uchungu upande wa pili, lakini ilikuwa tayari imechelewa. Mlango ulifunguka ghafla kwa kishindo kikubwa. Upepo mkali wa baridi ulivuma ndani ya chumba na taa zilianza kuchechemea kwa mwanga wa kutisha. Lissa alihisi kama kuna kitu kimeingia ndani ya chumba chake, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida. Alijaribu kupiga kelele, lakini sauti yake ilikwama kooni. Kisha aliona kivuli kirefu kikitanda kwenye sakafu, kikielekea kitandani mwake. Alijaribu kukimbia, lakini mwili wake ulikuwa mzito kana kwamba amebeba magunia mwilini. Sauti ya Anna ilisikika tena kwenye simu, safari hii ikiwa dhaifu zaidi. Lissa, unapaswa kukimbia. Lakini simu ikakatika ghafla. Lissa alihisi mikono baridi ikimgusa mabegani. Akapiga kelele ya mwisho kabla ya giza kumzingira kabisa. Siku iliyofuata, chumba chake kilikuwa tupu. Simu yake ilikuwa sakafuni, ikiwa na ujumbe wa mwisho ulioandikwa kwenye skrini. Samahani Lissa, sikuweza kukuokoa. Siku mbili baada ya Lissa kupotea, polisi walifika chumbani kwake. Kila kitu kilionekana kuwa sawa, isipokuwa simu yake iliyokuwa sakafuni na ukuta uliokuwa umechorwa alama zisizoeleweka kwa wino mweusi. Wanafunzi wa chuo walihofu. Hakuna aliyekuwa na jibu kuhusu alipo Lissa. Ilikuwa kana kwamba alifutwa kutoka kwenye ulimwengu huu. Simu yake ilichukuliwa na mpelelezi mmoja, Inspekta Komba. Alipoichunguza, aligundua kuwa ilikuwa na ujumbe wa mwisho ulioandikwa. Samahani Lissa, sikuweza kukuokoa. Lakini simu hiyo ilikuwa na jambo jingine la kushangaza. Kila saa 4 usiku ilianza kuita yenyewe, lakini hakuna aliyekuwa akiongea upande wa pili. Inspekta Komba aliamua kuchunguza historia ya Anna ili kuelewa zaidi. Siri ya kupotea kwa Anna. Miaka 10 iliyopita, ajali ya gari iliyomuua Anna haikuwa ajali ya kawaida.
Kulingana na rekodi za polisi, mwili wa Anna haukupatikana, lakini damu yake ilipatikana ikielekea msituni. Ushahidi huu ulipuuzwa wakati huo kwa sababu hakuna aliyethubutu kufuatilia kilichokuwa kimejificha kwenye msitu huo. Lakini kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na jibu. Bibi wa Anna, Bi Manka, alikubali kuzungumza na Inspekta Komba. Anna hakuwa amekufa kwenye ajali ile, alisema kwa sauti ya chini. Alikimbizwa na kitu, kitu ambacho hakikutaka aishi miongoni mwa wanadamu tena. Kitu gani hicho? Inspekta Komba aliuliza, uso wake ukiwa na mshtuko. Bi Manka alipumua kwa kina. Ni roho ya giza. Inaishi kwenye kivuli cha msitu. Ilimnyakua Anna, lakini roho yake ilinusurika na kusalia kwenye ulimwengu wa viumbe hai. Hii ndiyo sababu alikuwa akimtafuta Lissa, ili kumwonya kwamba alikuwa mlengwa mpya. Inspekta Komba aligundua kuwa Lissa hakuwa wa kwanza kupotea kwa njia hii. Wanafunzi wengine wawili wa chuo hicho walikuwa wamepotea miaka ya nyuma, wote baada ya kupokea simu za ajabu saa 4 usiku. Kwa msaada wa Bi Manka, Inspekta Komba alifuata alama za uchawi zilizoonekana chumbani kwa Lissa na kugundua kuwa zilielekea msituni, sehemu ile ile ambayo damu ya Anna ilionekana miaka 10 iliyopita. Msitu huo ulikuwa umejaa ukimya wa kutisha. Kadri walivyozidi kupenya ndani, hewa ilizidi kuwa nzito. Mwishowe walifika sehemu yenye mti mkubwa wa kale. Chini yake, ardhi ilikuwa imechimbwa hivi karibuni. Walipochunguza zaidi, walikuta kitu kilichowashangaza: nguo za Lissa zikiwa zimefunikwa kwa mavumbi na damu kavu. Karibu na mti, kulikuwa na jiwe lililoandikwa kwa maandishi yasiyoeleweka. Bi Manka aliyetambua alama hizo, alifafanua. Ni muhuri wa laana. Lissa hajafa, roho yake imenaswa hapa, kama ilivyokuwa kwa Anna. Ukweli uliofichwa. Waliendelea kuchunguza mpaka walipopata kipande cha shajara ya Anna. Ndani yake aliandika: siku ile ya ajali, sikufaa, nilikimbilia msituni nikitafuta msaada. Lakini kilichonipata huko kilikuwa cha kutisha zaidi. Kitu kisichoonekana kilinishika na kunivuta. Sikuweza kupiga kelele, sikuweza kukimbia. Nilizuiliwa mahali ambapo muda hausogei. Nilijaribu kuwasiliana na dunia ya nje kupitia mawimbi ya simu. Lakini sasa najua hakuna njia ya kutoka. Kama unasoma hii, tafadhali usiingie msituni usiku. Na ukipokea simu yangu, usijibu. Inspekta Komba alihisi baridi kali. Lissa alikuwa amepokea simu hizo, lakini hakusikiliza onyo. Je, kuna njia ya kumwokoa? Kwa msaada wa Bi Manka, waliamua kufanya tambiko la kuvunja laana. Ilihitaji damu ya kifamilia ya Lissa, lakini familia yake ilikuwa mbali. Walihitaji mbadala, mtu aliyekuwa karibu naye kiroho. Inspekta Komba aligundua kitu kingine cha kushangaza. Lissa alikuwa na ndugu pacha aliyefariki wakiwa wadogo. Roho yake ilikuwa na uhusiano wa kipekee na ulimwengu wa roho, ikimaanisha kwamba Lissa hakuwa na ulinzi wa kutosha dhidi ya nguvu za giza. Kwa tambiko lenye nguvu lililofanywa na Bi Manka usiku wa manane, walifanikiwa kuvunja laana hiyo kwa muda mfupi. Hewa ilitetemeka, upepo mkali ulivuma, na kilio cha kutisha kilisikika kutoka ardhini. Ghafla, Lissa aliibuka katikati ya mduara wa tambiko, akihema kwa nguvu. Macho yake yalionyesha hofu, lakini alikuwa hai. Mwisho wa siri. Lissa alipozinduka, alikuwa na kumbukumbu chache za alichokiona akiwa upande wa pili wa dunia. Kulikuwa na giza. Kulikuwa na uso, lakini si wa kibinadamu, kilikuwa kinanilazimisha nisahau kila kitu. Bi Manka alimshika mkono. Sasa uko salama, lakini usirudi kamwe mahali hapa. Msitu huu hautakubali kushindwa mara ya pili. Wakati huo huo, simu ya Lissa ilianza kuita tena. Kila mtu alishtuka. Inspekta Komba aliichukua kwa haraka na kuitupa chini, kisha kuiponda kwa jiwe. Lakini kabla haijavunjika kabisa, ujumbe wa mwisho ulitokea kwenye skrini. Hii siyo mwisho. Lissa alitazamana na Bi Manka kwa hofu. Walikuwa wamefanikiwa kumwokoa, lakini kwa gharama gani? Na je, kilicho kwenye giza kingerudi tena? Usisahau kusubscribe hapa katika chaneli yetu ya tamthilia na hadithi za kipekee sana, Kipua Media, jumba la tamthilia.